Mwenyewe aliyekuumba wewe alijitoa sadaka kwa ajili yako. Ina maana wewe inatakiwa sadaka yako uitengeneze iende kwa Mungu ili upate ukombozi wa maisha yako. Sio kama tunaelewana? Chochote kile, kama kuna mpaka usioonekana wa familia, ukifika sehemu shetani anakubackslide. Ukifika sehemu kama umeishia la saba, unakuta generation yenu yote inaishia la saba. Kuanzia watoto wako ukimzaa, ukiona tu unafika la sita, unaanza kuona kabisa huyu dalili zake la saba mwisho. Ili uweze kuvuka ile line lazima uombe, alafu uambatanishe na sadaka. Mtoto wako anavuka ile line. Sijui kama tunaelewana. Au kwenye hela ni ngumu. Na achane nayo tuende kwingine. Kama mnakasirika mniambie. Hosea 6 mstari wa 6. Hosea sura ya 6 mstari wa 6. Sasa imezima kweli. Kwa hiyo itani tena. Sasa hizi ndio nzuri, hizi hazizimi. Hosea 6 mstari wa 6 anasema hivi: maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Tafsiri yake ni kwamba ni nini? Tafsiri yake ni kwamba maana kama unataka kutoa sadaka, mjue Mungu kwanza, ili ujue ni aina gani ya sadaka inatakiwa ulete kwa Mungu. Sisi kama tunaelewana. Ndio maana anasema nataka sadaka, si nataka fadhili na kumjua Mungu si sadaka. Maana yake sadaka unazoleta si sawa na ukimjua Mungu inavyotakiwa ulete. Kwa hiyo ili ulete sadaka iliyotimilifu, nijue kwanza, alafu niheshimu, ndipo utoe sadaka kulingana na thamani ulionayo, thamani ambayo ninayo. Ngoja nikupe mfano mzuri ili tuelewane. Amen. Ukienda dukani ukitaka kununua simu, ukikuta kuna simu ya milioni alafu kuna ya 200,000, kinachotangulia kwanza, kumbuka kuna 800,000 inayobaki. Kinachotangulia kwanza utoe milioni, sio kwamba una milioni ya simu, thamani iliyoko kwenye ile simu. Kwa Mungu kinachofanya tutoe sadaka kuliko watu wengine ni muhimu tulioujua wa Mungu, na uthamani wake unaamua tutoe sadaka kiasi gani kulingana na tulivyomjua Mungu. Kwa hiyo tunatoa kitu kulingana na thamani ya Mungu ndani yetu. Wewe unapotoa sadaka uliwahi kupima hivi? Unajua thamani ya Mungu na sadaka unayotoa vinaendana? Tulizani? Hiyo imekuwa ngumu eh? Hata mimi mwenyewe sijawahi kuuliza. Leo ndo nimesikia hiyo. Kwa hiyo lazima nikamuulize Mungu. Amen. Tuko pamoja sasa eh? Kwa hiyo wote tupo mstari mmoja, tunajifunza wote. Amen. Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 18. Wafilipi sura ya 4:18 anasema hivi: lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Maana yake anachotuambia hapa Paulo ni kwamba hii sadaka mlivyotoa mlikuwa mmejua thamani ya Mungu. Kwa hiyo uthamani ule wa Mungu umeamua kiwango chenu cha sadaka. Kwa hiyo Mungu alivyoangalia sadaka na uthamani ambao umemuonea Mungu, Mungu akapokea, akajua hawa watu wameniheshimu. Amen. Hivi imagine sasa hivi unamwambia mtu una shida alafu anakupa 500, unajisikiaje? Amekudharau, si ndio? Sasa na wewe unapotoa hivyo kwa Mungu, umemdharau. Yaani iko rahisi, wewe jipime tu mwenyewe, hivi mtu akinifanyia hivi najisikiaje? Na wewe unapomfanyia Mungu, jua naye anajisikia kama unavyojisikia. Amen. Haya, unakuja kwa mchungaji wako anakuombea, anakubariki, vaa viatu vyake, wewe ndio mchungaji. Anasema amen, kaacha shughuli zake zote za kumuingizia hela. Alafu unampa jero au unampa buku.
Mchungaji, hela ya sukari. Sasa wewe mwenyewe unajua inunue hata kiberiti. Hela ya sukari unanunua sukari ipi? Labda kama una kiwanda chako cha sukari utuelekeze, ukienda na buku unapata. Tunapokea kama watumishi wa Mungu, lakini Mungu saa hiyo, na mimi nakubariki kweli. Umenipa buku, najua ni ya soda na nashukuru. Sikuwa na. Mwanangu kanipa hela vocha na nafurahi kabisa na nakubariki. Lakini Mungu anayeangalia anaona umemdharau. Sio kama unanielewa. Anayepokea, ndio maana ulikuwa unaona Naaman sadaka yake ilikataliwa. Kwa nini Elisha hakupokea sadaka ya Naaman? Maana yake ni kwamba Mungu hakuwa tayari kupokea na wingi wa fedha alionayo. Alikuwa anaangalia nia. Huyu katoa kwa sababu gani? Kwa hiyo akamwambia mtumishi wake usipokee. Hii sadaka imebeba ukoma. Mfanyakazi wake akajichanganya, akakata kona, kaenda akapokea, alafu akakutana nacho. Ukoma. Sio kama tunaelewana. Kuna sadaka ambayo unaleta madhabahuni kiuhalisia inageuka kuwa ukoma kwako. Chochote kinachoingia hapa, yani hata kuja na ukoma kiasi gani, kwa Mungu tunakitakasa, tunaungana naye. Hakuna ukoma, yani hakuna silaha ambayo inainuka inatupata. Sisi tunalinda. Lakini kwako unajitengenezea ukoma kwenye familia. Sijui kama tunaelewana. Sema amen kama unanielewa. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 31. Matendo ya Mitume 10:31 anasema hivi. Akasema Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu. Akasema Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa. Maana yake Kornelio alipokuwa anaomba, kiwango cha maombi yake ilikuwa inaendana na kiwango cha sadaka anazotoa. Tafsiri yake ni kwamba Kornelio alipokuwa anaenda ibadani, maandalizi ya kuingia ibadani kulikuwa ni maandalizi, amebeba na sadaka, maandalizi ya sadaka anayotoa ibadani. Wewe unapokuja ibadani, wewe kujiandaa kwa wiki kwamba Jumapili natakiwa niende kanisani na natakiwa niende sadaka ile. Amen. Kuna kamtihani moja tulifanyaga na mke wangu. Baba yetu wa kiroho anakaa Dar es Salaam, kwa hiyo watu tunamtumia sadaka zetu. Na kanisa ambao tupo na tunatoa sadaka pia. Nikamwambia mwenzangu, sasa kila Jumapili kama leo tumetoa 5,000, Jumapili ijayo tunatoa 6,000. Kwa hiyo tukitoa 6,000 watu wawili ni 12. Kwa hiyo sasa kama mke wangu ana anatakiwa nitoe 12,000. Nikamwambia wiki ijayo tena tutaendelea kupanda hivyo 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 hivyo. Sasa kadiri tunavyozidi kufanya hivyo, hatujawahi kupungukiwa kiwango cha sadaka ambayo tunatoa. Tukisema Jumapili ijayo tunatoa kiasi fulani. Ikikaribia Jumamosi inakuwa sina hata 100. Ikifikaga saa 1 ile ndio nasema naenda kazini, kazi nyumbani. Sina kitu kabisa, namwambia mwenzangu, yani nilicho nacho ninauma. Mwenzangu ananiambia tutakula. Lakini nawaza, niuliza Mungu naenda kutoa nini? Ghafla anatokea mtu, napata hela ya kutosha kununua vitu vyote na sadaka natoa, alafu bado change inabaki nyingi sana. Maana yake Mungu ndiye anafanya. Wewe unapojiandaa umetaka kufanya, usiwaambie hauna hela, jipange, kuwa na utayari wa kutoa, alafu Mungu atakutengenezea njia. Amen. Maana yake umejiandaaje? Mungu anajua kabisa mwanangu hii inampendeza kutoa. Hasa jambo la mwisho ni kile unachotoa kinaonyesha ni kiasi gani unamcha Mungu. Kile unachotoa kinaonyesha ni kiasi gani unamcha Mungu, na ni kiasi gani utabarikiwa na Mungu, na ni kiasi gani utabarikiwa na Mungu. Au kwa lugha nyepesi ni kwamba twende kwenye Matendo ya Mitume kwanza, Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza, alafu nitaruka wa pili, nitamalizia na 31. Matendo ya Mitume mstari wa kwanza anasema hivi: palikuwa na mtu Kaisari jina lake Kornelio, akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu ametumwa, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Anasema sadaka nyingi, sio mimi nasema, ni Biblia. Anasema sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Naye alikuwa anawapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima.
Amen. Hata naomba mtu mmoja aendelee kwa mstari wa 31, msije mkasema nimepanda na Biblia yangu. Gladi, naomba nisomee 31. Nimeisoma mwanzo, naomba urudie tena.
31. Neno la Mungu linasema, akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
Amen. Sasa unaona huyu mtu Biblia inapomzungumza alikuwa anatoa sadaka nyingi, na maana alikuwa anatoa sadaka kidogo. Imagine mpaka Mungu akakumbuka sadaka na maombi. Aisee, zilikuwa sadaka za kutosha. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivi wangapi wanatamani Mungu awabariki mwaka huu apate gari? Mpo eh? Nyosheni, msiogope, nyoshe mkono. Mnatamani Mungu awabariki mwaka huu mpate gari? Amen. Wangapi Mungu wanatamani wabarikiwe mwaka huu wafunguliwe biashara zao kubwa? Wangapi prayer sadaka zao mbinguni ni kubwa? Mikono juu. Sadaka zao mbinguni ni kubwa. Mimi sadaka yake mbinguni ni kubwa, kwa hiyo watoto wake wanavuna. Ameshatengeneza. Wangapi wana uhakika kabisa, yani sasa hivi wakisema Mungu tunaomba gari, ile sadaka yake tu, ile sadaka yako ikiletwa mbinguni inakupa gari. Wangapi? Nyosha mkono. Hakuna eh? Wangapi wanajua sadaka yao waliotoa mbinguni ni mtaji? Inatosha mtaji. Mbinguni kabisa inatosha mtaji ambao ukisema sasa hivi nataka milioni 20, sadaka yangu inatosha milioni 20. Eh? Hamna eh? Haya, nyanyua mkono. Maana yake ni kwamba usitarajie kupokea tofauti na kiwango cha unavyotoa. Sio mimi nasema, Biblia inasema palipo hazina ya mtu ndipo palipo na moyo wake. Kwa hiyo moyo wako umewekwa kwenye hazina yako. Wewe una shilingi 3,000, unataka gari, una akili timamu? Au unataka useme mbinguni kuna mchezo wa kubeti? Haipo. Kornelio alikuwa anatoa sadaka nyingi. Maanake wingi wa maombi yake umezidiwa na wingi wa sadaka zake, alafu Mungu akaangalia akasema huyu jamaa sio anaomba tu, na sadaka zake ni nyingi. Kwa hiyo akarudi akasema sala zako na sadaka zako zimekuwa. Nani anayesema ni Mungu sio mimi? Na hapa msije mkasema ilikuwa ni kipindi cha kina Musa. Kipindi chetu Kumbukumbu la Torati. Kabisa. Inasema Matendo ya Mitume. Kwa hiyo ni kina enzi ya kizazi chetu kabisa. Agano Jipya. Msije mkasema sasa hivi tuna neema. Yesu alishakuja na yuko mbinguni. Kwa hiyo hapa tunaambiwa kabisa kitu ambacho Yesu kashakuja, kashafanya shughuli yake, yuko kule kwa Baba amekaa na tuandalia makao. Kwa hiyo ndio Kornelio akawa anatoa sadaka. Lakini alikumbuka, usio kasema yote alimaliza, alimaliza sehemu yake, kila mtu abebe msalaba wake anifuate. Sasa amemaliza kujitoa sadaka kwa ajili ya kukomboa, hajatoa sadaka yako. Sadaka yako iko pale pale, inatakiwa utoe. Sio kama tunaelewana watu wa Mungu. Kwa hiyo biashara kutuambia Yesu alimaliza, unakuja kanisani mikono mitupu, Yesu hajamaliza. Beba msalaba wako. Wewe unataka mkimbioni mbebea Yesu wa kwake. Kila mtu abebe msalaba wake. Yesu amesema, sio mimi. Kwa hiyo yeye mwenyewe amesema nimemaliza msalaba wangu. Kila mtu ana wa kwake. Kornelio alijua msalaba wake, alafu akatumwa kwa Petro. Akaambiwa Petro, watume watu. Sio uende. Sio kama umeelewa hapo. Anaitwa ni mtumishi wa Mungu, alafu Mungu anamwambia watume watu kwa Petro wakamuite aje hapa. Kwa hiyo wewe ni bosi wake Petro. Tukiangalia na prayer point za Petro ana hata 10 kama wewe. Kwa hiyo huyu unaweza kumwajiri huko mbinguni. Kwa hiyo aje hapa duniani. Akamfuata Kornelio. Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa, lakini alikuwa ni anamcha Mungu, lakini kanisani haendi. Sio kama tunaelewana. Na alikuwa anatoa nyingi kuliko watu wanaomcha Mungu. Alafu Mungu akasema tuma watu wakamuite Petro. Sio uende, wewe haitakiwi uende kwa Petro. Wewe mwambie Petro aje chap chap na atakuja. Na Petro alienda, akamwambia yampasa kufanya. Wewe ni lini Mungu aliwahi kutuma mtu akakufuata nyumbani kwako akuambie yakupasa kufanya? Hakuna. Tuongee tu kweli. Kuna mtu aliwahi kutumiwa mtu kabisa, pastor akatoka alikotoka akaja akwambia bana, nimetumwa na Mungu yakupasa kufanya ni 1 2 3. Nyosha mkono. Hakuna eh? Maana yake sadaka yako sio nyingi. Kuna maombi yasiyo na sadaka. Kwa hiyo kila akiangalia Mungu anasema yani hata nauli ya kumpa mtumishi aende haifiki. Hata namsumbua mtumishi wangu yani. Yaani kwa nini tuangalie tufuate Biblia inavyosema. Amen, tusitoke nje ya neno.
Tuangalie vitu ambavyo tunajitengenezea wenyewe, si ndio tunasababisha Mungu asionekane kwenye maisha yetu. Sio kwamba Mungu haonekani, Mungu yupo. Amen. Mstari wa kumalizia ni Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 16 mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati 16:17. Gladi, naomba uangalie, maana nasoma kwenye tafsiri ya SRVRUV, ili unisomee kwenye tafsiri ya Kiswahili ya kawaida, wasije wakasema tumeedit. Mstari wa 17 anasema hivi: kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wake alivyokupa. Kila mtu na atoe kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Naomba nisomee kwenye tafsiri ya kawaida.
Nasoma. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa.
Kwa hiyo hatujapishana. Wewe unavyotoa ni sawasawa na kadiri Mungu alivyokubariki. Sadaka yako unatoa ni sawasawa na Mungu alivyokubariki. Sasa nijiulize tu mwenyewe, ninavyojiandaa kwenda kumtolea Mungu, ninasema naenda kufanya ibada na matoleo yangu ni sawasawa na baraka Mungu alivyokubariki. Wewe unakuja na jero kanisani, tena jero yenyewe imebaki ya change. Kwa hiyo unamletea Mungu change, ni sawasawa na Mungu alivyokubariki. Kwa hiyo kuna muda ambao tuna disvalue baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Mungu naye anahakikisha anaweka iendane na 500 yako. Unaitoa. Maana ukitoa ulichotoa ni kiasi kwa unamwambia Mungu baraka ulizonibariki ni shilingi hii. Naitoa. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo tegemea Mungu anapoangalia, akiangalia kwenye checking yake ya baraka zako, anajua nimeachilia milioni alafu yeye ananiletea 10,000. Maana yake ananiambia baraka yangu mimi ni ya laki. Kwa Mungu anachokifanya ana mega ile milioni inabaki 100,000. Ile ukitoa 10,000 inaendana na kile kilichobaki. Unasema anamegaje? Unaweza ukawa unapata ile ile. Ghafla magonjwa. Ghafla kuna matatizo. Kwa hiyo unajikuta ile hela inaingia nyingi alafu inatoka nyingi. Unabakizwa na kidogo. Au unasema lakini shetani anatesa sana. Ah, sio shetani, Mungu ndiye anapunguza, maana umemwambia mwenyewe. Hata usianze kumlalamikia Mungu, bariki kazi ya mikono yangu, wakati wewe mwenyewe unamwambia Mungu hujanibariki, kiwango ulichonibariki ni hichi. Kwa hiyo naye anafanya kulingana na kile kitu unachokifanya. Kuwa makini na unachokitoa. Kinaweza kageuka laana kwako. Au unachokitoa mwenyewe kinakuwa laana kwako. Sema amen kama tunaelewana. Tumeenda sawa sawa eh? Kabisa kabisa, mmebarikiwa au mmenichukia? Hamjanichukia eh? Sio mnasema kwa unafiki, hamjanichukia kabisa eh? Kesho nirudi tena eh? Wiki ijayo. Amina. Wale walioelewa nidhamu ya ufuasi, nilitamani tufanye kitu kimoja, lakini mama hayupo, kwa hiyo naomba nisikilize kwa makini, alafu kesho mjiandae kukifanya. Naomba kila mtu atajiandaa na sadaka yake mwenyewe, na sadaka hiyo itakuwa ni